Sasa ndugu zangu, tuliomba, kamati kuu yetu iliomba ilipokutana kwenye kikao cha Dar es Salaam, na mimi nimezungumza nikiwa Mombasa, nikiwa Nairobi, tukiomba uchunguzi ufanywe na chombo ambacho pande zote mbili zina imani nayo. Serikali haitaki. Na jana kwa bahati mbaya sana Mheshimiwa Jaji Mkuu, CJ, Chief Justice, akatoka na kauli kwamba vyombo vya ndani havijashindwa kufanya uchunguzi. Sina kusudio la kubishana na Chief Justice, lakini kama kiongozi mwandamizi wa Chadema nadiriki kusema kauli moja. Suspect wetu namba moja kwenye shambulio la Lissu ni vyombo vya ulinzi na usalama wa nchi. Hilo nalisema bila kumumunya maneno. Viashiria vyote vya tukio lile tangu linatokea, kauli za viongozi, kusita kwa viongozi, na baadaye kauli za kujiosha na mazuio yasiyokuwa na mantiki, mtu yote mwenye akili timamu atasema suspect namba moja ni vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Sasa ni nani katika vyombo vya ulinzi na usalama simjui mimi, lakini ni vigumu sana kusema ni tukio la kijambazi. Hakuna ujambazi pale. Na hadi sisi kudai vyombo huru vya kiuchunguzi ni kutokana na madhila mbalimbali tumeyapata kwa muda mrefu, na tukaona vyombo vya ndani vya ulinzi na usalama havina msaada katika madhila yanayotufuata. Awamu ya kwanza ya matibabu ya Mheshimiwa Lissu ilikuwa ni kumstabilize Dodoma ili aweze kufikishwa kwenye hospitali rasmi. Awamu ya pili ambayo ni Nairobi Hospital ilikuwa na kazi ngumu ya kuokoa sasa rasmi maisha ya Mheshimiwa Lissu na kutibu na kumoperate maeneo yote yale ambayo alikuwa ameumizwa na kumrudisha katika hali ya utimamu wa kutoka hospitali. Na hili daktari wa Nairobi amehakikisha kwamba atatoka hospitali akiwa salama, labda pawepo mpango mwingine wa Mwenyezi Mungu. Awamu ya tatu ya matibabu ya Mheshimiwa Lissu yatahusu kitu ambacho wenzetu wanaita rehab au rehabilitation. Kwa namna alivyoumizwa, kwa namna alivyopitia ile trauma, kwa namna ambavyo viungo vyake vingi viliathirika, atahitaji mazoezi, atahitaji mambo mengi ya kumrehabilitate, na hili litakuwa ni long term, litachukua muda mrefu kidogo. Linaweza sasa ndio hapo tutafikiria wakati huo ukifika, huyu mtu aende wapi? Aende Marekani, aende Uingereza, aende Ujerumani, aje nyumbani. Itategemea mazingira ya wakati huo, lakini wakati huo itakuwa ni jambo linalomrudisha katika utaratibu wake wa kawaida wa kimaisha baada ya kuwa amepitia majeraha makubwa na trauma kubwa kama ambayo wote tunaijua. Kwa awamu ya pili matibabu yataishia Nairobi. Kama patakuwa kuna lazima katika hizo hatua za baadaye, basi hizo zitafanyika kutokana na ushauri wa madaktari. Sasa mimi nilikuwepo tangu hatua ya kwanza. Ningeomba nitoe ufafanuzi huu kujibu kauli zilizotolewa na Spika, kauli zilizotolewa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy na watu wengine kadha wa kadha kuhusiana na matibabu na gharama za matibabu ya Mheshimiwa Lissu. Tulipopata taarifa za shambulio lile tukiwa Dodoma, tulikimbilia wote hospitali. Na wale ambao tulimuona hatua zile za kwanza, na nipende kusema Mheshimiwa Lissu hakukata kauli mpaka anaingia theater. Kuna watu wali exaggerate kwamba Mheshimiwa Lissu alikata kauli. Pamoja na majeraha yote, Mheshimiwa Lissu hajawahi kukata kauli. Ambacho nataka wananchi waelewe ni tofauti ya kukata kauli na kuwa sedated, yani unapewa dawa za usingizi na kuondoa maumivu mpaka unalazwa kwa nguvu kutokana na wingi wa majeraha uliyokuwa nayo. Hiyo ndio hali iliyomtokea Mheshimiwa Lissu. Lakini fahamu zake ziko timamu kabisa.
Akili zake ziko timamu kabisa, ufahamu wake uko 100%. Hiyo napenda niwahakikishie Watanzania. Kwa hiyo msiwe na hofu, mashine yetu itarudi barabarani ikiwa sahihi na timamu kabisa. Sasa siwezi kusema kwamba hakuna mtu yeyote wa upande wa bunge alitusaidia, hapana. Kila mmoja alijaribu kusaidia kwa nafasi aliyoweza, lakini walikataa kabisa swala la gharama, hawataweza kuingilia kati, na sisi tukasema tutachanga thumni thumni, mia mia kwa kadiri tuwezavyo. Lazima tuokoe kwanza maisha ya Mheshimiwa Lissu. Huu rasimu wa serikali wa kuturudisha Dar es Salaam wa wapi hatukukubali. Kwa hiyo tukapata ndege nyingine ya jet kutoka Dar es Salaam iliyotoa Dodoma saa 6 kasorobo za usiku, saa 6 na dakika 5 tukaondoka. Baada ya dakika 45 tulikuwa uwanja wa Jomo Kenyatta Nairobi kuendelea na matibabu. Baadaye kukaja taarifa kwamba ndege imelipiwa na watu wa CCM. Hata ingelipiwa na mtu wa CCM bado haijawa tatizo, kwa sababu sidhani kama tunashindana masuala ya kiitikadi katikati ya mambo mazito kama haya. Lakini ukweli ni kwamba fedha zote za ndege zimelipwa na chama hiki, gharama za flying doctors ambao waliruka na mgonjwa zimelipwa na chama hiki. Na nikisema chama hiki ni wanachama, wabunge, wapenzi na pengine hata wanachama wa vyama vingine vya siasa ambao wameguswa kumsaidia Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo hili jambo nilizungumze. Sasa wiki mbili baadaye ndio anatoka waziri wa afya anasema serikali iko tayari kumtibu popote duniani. Kweli? Mama huyu mwalimu anasahau kauli yao wakinieleza mimi pale Dodoma, wamuogope Mungu. Walikataa categorically. Pengine walifikiri wao ni miujiza Mheshimiwa Lissu kupona. Lakini tulisema lazima tumpeleke Nairobi kwa sababu ni mahali tunaona kweli kuna uwezekano kukaokoa yale maisha. Yalikuwa ni hatari sana na ni maamuzi yalikuwa magumu sana. Watu ambao wana mamlaka, waziri wa afya yuko pale, spika yuko pale. Naambia fanyeni maamuzi tumuokoe huyu mtu. Wanasema hatuwezi kumpeleka Nairobi kwa chama. Kwa hiyo tukaanza mipango mbalimbali ya kutafuta fedha. Ningependa katika hatua sasa vile vile nieleze tumeshakusanya fedha kiasi gani. Maanake jambo hili nataka kuliweka wazi, linamgusa kila Mtanzania. Ni vyema kila mmoja akajua, tukaacha mambo ya uongo na mambo ya umbea ambayo yanaweza maana wenzetu tunaona upande wa pili wanakazana kusema oh, kuna matapeli, kuna nani, kuna nani. Sasa kama wao wamezoea kutapeli na kula fedha za michango ya wahanga wa Kagera, sisi Chadema hatuna utamaduni huo. Hatuna utamaduni wa kula fedha za wahanga au za mhanga yoyote. Tuna utamaduni wa kuzitumia kwa yale matumizi ambayo yanastahili. Kwa hiyo nitaeleza hali ya michango hadi tulipofika, alafu nitaeleza gharama ya matibabu hadi tumefika hatua hii. Maana tuko safi, tuko wazi kwa kila nukta. Wasipoteze muda wao kujidanganya kwamba wataichafua Chadema kuhusu jambo hili. Na vile vile kuna mkakati naona unatengenezwa wa kusema Chadema ndio wamehusika. Chadema wanaumizana wenyewe kwa wenyewe, wanagombania vyeo. Huu ni upumbavu mtupu. Chadema hatujakuaga na utamaduni wa kugombea vyeo. Ni mtu mjinga anaweza kufikiria kitu kama hicho. Tunafanya kazi usiku na mchana kuokoa maisha ya kamanda mwenzetu, na tunamshukuru Mungu kwa alivyotuwezesha hadi sasa hivi tumefanikiwa, na tuna imani kuna siku sio nyingi atakuwa amekaa kwenye meza akifanya kazi kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote. Kwa hiyo siku ile Dodoma, baada tu ya tukio lile kutokea, tuliitana wabunge wa Chadema haraka haraka pale hospitali. Tukasema jamani, wenzetu kwa upande wa pili wanakataa huyu mtu asipelekwe kwenye matibabu nje ya nchi. Tubebe ile jukumu wabunge. Nashukuru makamanda wenzangu wakakubaliana. Tukakubaliana kila mbunge siku hiyo hiyo ya kwanza atafute shilingi 500,000. Kwa hiyo zikapatikana fedha za kuwezesha kazi ile kuanza mara moja kwa kukusanya fedha 500,000 kutoka kwa kila mbunge wa chama. Baadaye wabunge wakakubaliana tena waongeze laki nyingine 5 5. Maana gharama kule nako zimekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nataka niwape summary ya michango yote ambayo imekusanywa na kupitia akaunti gani. Michango ya wabunge wa Chadema mpaka sasa hivi, mpaka leo ni shilingi bilioni 48,465,000 na inaendelea kukusanywa. Michango ya wananchi Kupitia simu ya Mheshimiwa Esther Matiko ambayo wabunge tulikubaliana awe anapokea michango ni shilingi milioni 24 na laki 2. Michango ya wananchi kupitia akaunti ya CRDB ni shilingi milioni 52. Michango ya wabunge wote wa bunge zima la Jamhuri ya Muungano wakiwemo tena wale wa Chadema ni shilingi milioni 43. Kwa hiyo jumla ndogo ya hizo fedha ni shilingi milioni 167,666. Hizi ni fedha za ndani. Miongoni mwa fedha hizo, fedha zote zimepokelewa aidha kwenye akaunti ya chama hapa ama kulipa moja kwa moja kwenye akaunti ya hospitali, isipokuwa fedha shilingi milioni 43 za wabunge wote hadi leo hazijakabidhiwa. Na naomba hili nilifafanue kidogo. Baada ya sisi kuamua sasa kwenda Nairobi, kesho yake spika aliita kikao cha viongozi wakiona kwamba hili jambo halijakaa vyema. Kikao cha uongozi na tume ya utumishi wa bunge vikatoa pendekezo kwamba wabunge wakatwe nusu posho wote, wabunge wachangie wao na sio bunge. Na hapa nazungumza kuithibitisha kauli ya kinafiki ya Ummy Mwalimu na Spika Ndugai. Yaani wakaamua bunge na hicho kikao cha kamati ya uongozi, mimi ni mjumbe, lakini bahati mbaya nilikuwa tayari niko Nairobi. Kwa hiyo wakakaa wengi ni wa CCM, wakaamua bwana, serikali haiwezi kutoa hela kupeleka Kenya. Kwa hiyo wabunge wenyewe binafsi wachange. Hajawahi kutokea mbunge akaugua akachangiwa na wabunge wenzake, analipiwa gharama na bunge kwa sababu ni staili yake. Lakini kwa Lissu wakasema hapana, hela ya serikali isitumike, wabunge binafsi wachange nusu posho ya siku. Kwa hiyo wakachanga milioni 43. Na spika akanipigia simu nikiwa Nairobi, akaniambia mwenyekiti, KUB tumechanga milioni 43, tunaomba maelekezo tuipeleke wapi? Katibu wa bunge Kashililah akanipelekea message, tuna michango yenu milioni 43 ya bunge, tuipeleke wapi? Kamjibu, chama kimetoa akaunti ya CRDB, pelekeni pesa kwenye akaunti ya chama ya CRDB, ndio ambao wanaratibu makao makuu michango yote, kisha wao watatuma Nairobi. Zikapita siku mbili, pesa zikutumwa. Tunaendelea na matibabu. Wakatoka na kauli, akanipigia spika tena akaambia, sisi hatuwezi kuingiza fedha kwenye akaunti ya chama chenu, tuko tayari kulipa hospitali moja kwa moja, tunaomba tupatiwe particulars za hospitali. Sikuona shida kwa sababu fedha zinakwenda kwenye matibabu. Nikampelekea kwa kupitia email mkurugenzi wa fedha na utawala wa bunge Kwikwiba, Athman Kwikwiba, na hata email address yake naikumbuka. Nikampelekea wiki moja imepita sasa, zile fedha hazijatumwa mpaka leo. Fedha sio za bunge, ni fedha za wabunge, nikiwemo mimi, akiwemo Lissu. Hizo fedha mpaka leo hazijatumwa. Sasa leo naposema tuko tayari kumtibu popote, wakati zile hela zake za halali hamjatuma, uthibiti wa kauli uko wapi?